Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV. Ni matumaini yangu buheri wa afya popote pale ulipo, na karibu katika kapu la habari siku hii ya leo. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya, ambaye nitakupitisha katika habari zilizojiri ndani ya Tanzania na katika habari ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Atakuwepo Al-Ahina Hustima kukupitisha katika yote na yote ambayo yamejiri huko nje ya mipaka ya Tanzania. Awali ya yote tupate muktasari wa machache ambayo tutakuwa nayo katika siku hii ya leo. Serikali yatoa kiasi cha shilingi bilioni 5 kulipa fidia wananchi walioguswa na mradi wa umeme wa kilovati 132. Wazazi na walezi wahimizwa kuunga mkono mfumo mpya wa elimu unaozingatia elimu ya amali ili kuendana na mfumo wa soko la ajira kwa vijana. Na kunako rubaa kimataifa, mfumo wa huduma za afya katika eneo linalokumbwa na migogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wazidi kuzorota kwa kasi. Naam, nikukumbushe tu mtazamaji, kabla ya kulianza kapu la habari katika siku hii ya leo, unaweza kufuatilia kapu la habari kupitia katika mtandao wa YouTube ukiandika Mahaasin TV Official Channel, unaweza kuvinjari huko kapu la habari pamoja na vipindi mbalimbali kupitia mtandao wa YouTube. Tuianze safari ya kapu la habari katika siku hii ya leo tukianzia huko makao makuu ya nchi mkoani Dodoma, ambako serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA wamefanikiwa kufikisha huduma ya umeme kwenye vijiji vyote 12,318 sawa na asilimia 100, ambapo miradi ya umeme kwenye vitongoji ikitarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2030. Rajabu Shaaban Matuga anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Mafanikio hayo ya utekelezaji wa miradi ya umeme vijijini yameelezwa na kaimu mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini ambaye pia ni mkurugenzi wa umeme vijijini Mhandisi Jones Olotu wakati akizungumza na waandishi wa habari katika wiki ya huduma kwa wateja jijini Dodoma.
Vijiji vyote 12,318 vina umeme, na tulianza na vijiji 506, lakini sasa hivi tumefanikisha vijiji vyote vina umeme, na kwa upande wa vitongoji tuna asilimia 58 tumeshaifikia na umeme sana vitongoji 37 na 27 kati ya vitongoji 64,359, na hivi vingine vyote vibaki tunavyo kwenye programu zetu, na tunatarajia ikifika 2030 tutakuwa tumevifikia vyote au angalau asilimia 90 ya vijiji hivyo vya vitongoji hivyo vitakuwa tayari viko kwenye programu za mbalimbali za utekelezaji kupatiwa umeme. Kwa hiyo kwenye upande wa umeme hatuna mashaka sana, isipokuwa tu tunazidi kuomba na kufanya mazungumzo na wenzetu wa bia wa maendeleo ya serikali, lakini pia kutupatia ili kuweza kutupatia fedha zile kwa wakati, kuhakikisha kwamba tunapeleka umeme ule kulingana na mipango ambayo tumeiweka.
Katika hatua nyingine, Mhandisi Olotu amesema serikali imepata watoa huduma kwa ajili ya kufungwa mifumo ya umeme jua kwa wakazi wa maeneo ya visiwani kwa Tanzania bara ipatayo 20,000. Aidha, katika hatua ya kukabiliana na hatari ya milipuko ya moto vijijini kutokana na wananchi kuhifadhi mafuta ndani ya nyumba zao, serikali kupitia wakala wa umeme vijijini REA imezindua mpango wa kuanzisha vituo vidogo vya mafuta vijijini. Mhandisi Olotu amesema wananchi na makampuni binafsi wanaweza kupata mkopo hadi shilingi milioni 133 kuanzisha biashara salama ya uuzaji wa mafuta ikizingatia viwango vinavyokubalika kisheria.
Naam, shukrani sana Rajabu Shaaban Matuga kwa undani wa taarifa hiyo kutoka huko makao makuu ya nchi Dodoma. Lakini bado mtazamaji, tunaendelea kusalia huko huko makao makuu ya nchi Dodoma, na hivi sasa tunaelekea katika wilaya ya Kondoa ambako vijana wanaosoma na kujitafutia riziki zao nje ya wilaya hiyo wametakiwa kuhakikisha wanafanya jitihada kubwa za kuendelea kusoma dini na kuhakikisha wanasaidia jamii ya Kiislamu ndani na nje ya wilaya hiyo katika kusomesha vijana pamoja na kuongeza msukumo wa maendeleo ya dini. Mbwana Juma anakuja na masimulizi ya taarifa hiyo kutoka huko wilayani Kondoa.
Wakizungumza katika kongamano maalum la kidini, baadhi ya viongozi akiwemo Sheikh wa wilaya ya Kondoa Sheikh Hamisi Nchalo amesema ni wakati mwafaka kwa sasa kwa mamia ya vijana waliokuwa wakisoma dini kuja kushirikiana katika kujenga Uislamu kwa kusomesha na kufanya maendeleo mbalimbali ikiwemo ujengwaji wa misikiti, madarasa na vituo vya watoto yatima ndani ya wilaya hiyo.
Hakuna katika vijana wetu ambaye aliotuunganisha kama huyu, na tunasema vijana wetu kila mmoja na vijana na ndugu walio nje, hata kama wako Makkah al-Mukarrama, hata wako Madina, huko Uturuki na Uingereza na kwingineo, waje tushirikiana sasa kuitengeneza wilaya yetu kwa pamoja. Tutoke hapa tulipo twende kule anapokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na naomba Mwenyezi Mungu ajalie wilaya yetu endelee kupata utulivu.
Kwa kweli kwa sisi vijana tunafurahika kukiwa na maendeleo kama haya. Naamini vijana wenzangu wa Mauno wataendelea kupata elimu bora kwa kupitia miradi ambayo inaendelea na wenzetu. Tunajivunia vijana wa Kirangi namna ambavyo wanavyopambana kuhakikisha wanapata elimu sahihi na matunda wanayarudisha kwao.
Suala la elimu pia likasisitizwa kwa wazazi kuhakikisha wanajitoa katika kuwasomesha watoto wao elimu.
Tunasisitiza kusema umri tulionao au dunia tulionayo, elimu ya saba wanamalizia malizia wengine, lakini sasa hivi, na ndio maana hata serikali inaenda kufuta. Kwanza zamani kulikuwa na walimu wa vyeti shule ya msingi, unasoma cheti, sasa hivi haipo. Mwalimu wa shule ya msingi lazima awe na diploma. Kule unapoenda kusoma kule wana nini na diploma. Lakini sasa hivi tunashuhudia pia mtu amesoma mpaka chuo kikuu, lakini anafundisha darasa la awali au la kwanza, na hivi maana yake ni mabadiliko haya, sawa. Sasa hivi wanafuta darasa la baadaye hakutakuwa na darasa la saba, nadhani 2026 au 27, 26, na mwisho ndio mwisho inakuwa. Baada ya hapo watoto watakuwa wanaanza kutoka darasa la kwanza mpaka form 4. Hiyo ndio itakuwa inaitwa elimu ya msingi. Kwa hiyo wale vijana waliomaliza darasa la saba mwaka huu, hakikisheni wanaenda kusoma, kama hajafaulu lakini aende hata VETA zipo. Tuko pamoja?
Mbali na hayo pia Sheikh wa wilaya ya Kondoa aliongoza dua maalum ya kuiombea nchi ya Tanzania pamoja na kuombea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu.
Wale ambao hawaitakii amani nchi yetu, ili nchi yetu ya amani kutokamana na jina lako salama, waendelee kudumisha amani ya nchi yetu.
Nikiripoti toka wilayani Kondoa mkoani Dodoma, jina langu ni Mbwana Juma.
Naam, shukran sana Mbwana Juma kwa undani wa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Dodoma. Na hivi sasa mtazamaji, bado tunaendelea na kapu la habari kitaifa na moja kwa moja tunaelekea huko mkoani Mara. Serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 136 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa umeme wa msongo wa kilowati 132 kutoka wilaya ya Bunda mkoani Mara kwenda wilaya ya Ukerewe iliyopo mkoani Mwanza ili kumaliza kero ya changamoto ya umeme kwa wakazi wa maeneo hayo. Hilali Sefuriami anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Akizungumza na wananchi walioguswa na mradi huo, meneja wa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoani Mara Nixon Babu amesema tayari serikali imeshaanza kulipa fidia kwa wananchi walioguswa na mradi huo ili kupisha mchakato wa ujenzi wa mradi huo.
Sehemu ya maeneo ambayo mradi huo unatakiwa kupita ni ndani ya vijiji 29. Vijiji 29 mradi huo unatakiwa kupita kuelekea Ukerewe, na katika vijiji hivyo 29 kaya kwa maana ya wanufaika 1298 wanatakiwa kupisha ujenzi wa mradi huo. Serikali inasema wananchi hao wanahitaji kufanyiwa fidia. Inaonekana kiasi cha fedha takribani shilingi bilioni 5 za Kitanzania zinatakiwa kulipwa katika vijiji 29 kwa wanufaika kaya 1298. Wananchi wanatakiwa kunufaika kadiri ambavyo uthamini ulifanyika na kadiri ambavyo wote tulikubaliana na uthamini ule wakati ule.
Akielezea maendeleo ya mradi huo, mhandisi George Wakula ambaye ni msimamizi wa mradi huo amebainisha changamoto zilizokuwa zinawakabili na kusema tayari serikali imeshazipatia ufumbuzi, hatua inayopelekea mradi huo kukamilika kwa wakati.
Changamoto kubwa ya mradi huu ilikuwa ni changamoto ya wayleave, kwa maana ya malipo ya fidia yalikuwa hayajafanyika, hivyo mkandarasi alishindwa kuanza kazi kwenye upande wa njia ya kusafirisha umeme kwa maana ya transmission line. Lakini kwa maana ya kazi za ujenzi zinaendelea kwenye kituo cha kusafirisha umeme cha Bunda pamoja na kituo cha kusafirisha kituo cha kupoza umeme cha Ukerewe, ambapo kwenye upande wa vituo vya kupoza umeme kwa sasa mradi uko asilimia 30.2, lakini kwenye upande wa njia ya kusafirisha umeme takribani asilimia 15.2.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi walioguswa na mradi huo wameishukuru serikali kwa kuthamini maeneo yao kwa kuwalipa fidia na kusema kuwa mradi huo utazidi kuwafungulia fursa za kiuchumi zaidi.
Kwa kweli tulikuwa na umeme mdogo ambao matumizi yake pia yalikuwa ni madogo kulingana na udogo wa umeme. Sasa kwa umeme huu mkubwa, ninachokiamini ni kwamba watu wataibua miradi mikubwa, lakini pia umeme mkubwa unapokuwa umepita kwenye maeneo, kuna mambo mengi ambayo yanakuwa ni faida kwa wananchi.
Maana ni kitu ambacho tulikuwa tutarajii kwanza tutaweza kupata huu mradi, maana huu mradi utakapokuja ni hususani hata vijana wetu kwa fidia wanayolipa wafanyie mambo mengine kuliko kukaa na kudumaa.
Kweli katika mradi huu tumefurahi sana na tunashukuru sana, utatupa fursa moja kubwa sana.
Naam, shukran sana Hilali Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka huko mkoani Mara. Na hivi sasa moja kwa moja basi mtazamaji, tunaelekea huko mkoani Morogoro ambako serikali kupitia Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, Kitengo cha Afya Mazingira na Usafi, Huduma za Afya Mipakani imeendelea kuimarisha udhibiti wa magonjwa ya mlipuko, kuchukua tahadhari za mapema kabla ya kusambaa kwa magonjwa hayo ndani ya nchi. Kwa mara nyingine tena, Hilali Sefuriami anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Hayo yamezungumzwa na mkuu wa kitengo cha afya mipakani kutoka Wizara ya Afya Dr. Amur Suleiman katika kikao kazi chenye lengo la kufanya tathmini ya utekelezaji wa kazi za afya mipakani kwa kipindi cha mwaka 2024-2025 kilichofanyika mkoani Morogoro. Dr. Amur ameeleza jinsi ambavyo kitengo hicho kinavyopambana katika kudhibiti magonjwa ya mlipuko maeneo ya mipakani.
Moja ya majukumu ya kitengo cha afya mipakani ni udhibiti wa magonjwa yasiweze kuingia nchini au kutoka kwa kufanya uchunguzi wa awali wa wasafiri, lakini pia na ukaguzi wa vyombo vinavyobeba wale wasafiri na vifaa ambavyo wanakuwa navyo ambavyo tukihisi kwamba vinaweza vikasambaza magonjwa. Kwa hiyo lengo la wizara ni kuimarisha mipaka iweze kuwa na uwezo wa kutambua kwa haraka wahisiwa wenye magonjwa na kuchukua taratibu zilizopo ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa ule. Uwezo huo umeshajengwa katika mipaka mingi ambapo watumishi wapo, vifaa vipo, ikiwa pamoja na zile thermoscanner, lakini pia na ambulance ambazo zinaweza kumchukua muhisiwa na kumpeleka kwa ajili ya matibabu zaidi.
Aidha, Dr. Amur amebainisha mikakati ya serikali katika kuendelea kudhibiti huduma za afya katika maeneo ya mipakani kupitia Wizara ya Afya.
Uwezekano wa magonjwa kusambaa kutoka nchi moja au nyingine unakuwa mkubwa kutokana na mwingiliano uliopo, kutokana na shughuli za kiuchumi na shughuli za kijamii. Kwa namna hiyo, Wizara ya Afya imeimarisha mipaka yake. Hadi sasa tuna mipaka 59 ambayo ina watumishi inayofanya kazi masaa yote, ambapo mipaka iko wazi. Kwa hiyo imekuwa ni muhimu sisi kukutana ili tuweze kujipanga zaidi jinsi ya kutekeleza kazi tunazozifanya katika mipaka.
Kwa upande wao, baadhi ya maafisa afya mipakani walioshiriki katika kikao kazi hicho wamesema wataendelea kuwa mstari wa mbele katika udhibiti wa magonjwa ya mlipuko maeneo ya mipakani kwa kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi.
Tunafanya kazi ya kukagua wasafiri wanaoingia ndani ya nchi na wanaotoka nje ya nchi, na katika maeneo hayo tunatumia vifaa mbalimbali ambavyo Wizara ya Afya imetuwezesha.
Tunahakikisha utoaji wa elimu ya afya katika jamii, ambapo tuna njia mbalimbali za kuwasilisha elimu hiyo. Kuna matangazo ambayo tunabandika katika maeneo yetu ya kazi, tuna audios na baadhi ya TV ambazo zinatusaidia katika kuwasilisha Elimu hii ya kiafya katika maeneo yetu ya kazi.
Kuna nchi ambazo zinakuwa zinahitaji upate huduma ya chanjo za kimataifa kabla hujavuka kwenda kwenye nchi ya watu. Hii inakuwa inakulinda zaidi hata kama kunakuwa kuna magonjwa ya milipuko.
Naam, shukran sana Hilali Sefuriami kwa undani wa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Morogoro. Na hivi sasa mtazamaji, tunaelekea huko mkoani Singida ambako wazazi na walezi mkoani Singida wamehimizwa kuunga mkono mfumo mpya wa elimu unaozingatia amali, unaowawezesha watoto kupata ujuzi wa vitendo unaohitajika katika maisha yao ya soko la ajira, hususan katika shule ambazo tayari zimeanza kutekeleza mfumo huo mpya. Ramadhani Idirimo anakuja na undani wa taarifa hii kutoka huko mkoani Singida.
Wito huo umetolewa na afisa elimu kata Sepuka Idi Kisuda wakati wa mahafali ya kwanza ya shule ya msingi ya Safinatun Naja iliyopo kijiji cha Mnang'ana kata Sepuka wilayani Ikungi. Amesema shule hiyo ni miongoni mwa taasisi za elimu zinazotekeleza kwa vitendo mabadiliko ya mfumo wa elimu kwa kufundisha masomo ya amali, hivyo inapaswa kuungwa mkono na wazazi pamoja na wadau wa elimu.
Tukubaliane na mabadiliko ya elimu. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ya elimu. Tumeona watoto wetu wanaofanya mambo makubwa. Wamefanya mambo makubwa sana watoto hawa. Kwa Mnang'ana jamani, linawezekana haliwezekani? Kwa hili linawezekana. Leo tunaona watoto wadogo wanasoma vitu vikubwa kuliko vile tulivyofikiria. Ni matokeo ya mabadiliko ya mfumo wa elimu. Kwa hiyo tuwalete watoto wetu waandikishwe shuleni. Tusiziogope hizi shule.
Sambamba na hayo, taasisi ya Ansari Muslim Youth Center kupitia shule yake ya Al-Salafi iliyopo jijini Arusha imetoa msaada wa vifaa vya tehama ikiwemo kompyuta mpakato, printer na projekta pamoja na vifaa vingine vya kujifunzia, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi ya shule hiyo katika kukuza elimu ya amali.
Miongoni mwa changamoto ambazo walizionyesha ni pamoja na ukosefu wa vifaa vya tehama kama vile kompyuta, photocopy machine na projekta. Vile vile shule ya Salaf imeweza kujitolea kudhamini vifaa hivyo kwa lengo la kuweza kusaidia harakati za kitaaluma katika shule hii ya Safinatun Naja.
Kwa binafsi tumshukuru mgeni wetu rasmi Sheikh Mubarak Ahmad ambaye ni mdhamini wa taasisi ya Ansari Muslim Youth Center kwa kutuwezesha hivi vifaa, na Mwenyezi Mungu ambariki na amuongezee katika riziki yake. Lakini bado tunawaambia wadau wengine pia, hii shule inakuwa, waweze kutuunga mkono, kwa maana ya kwamba elimu inayotolewa hapa ni elimu ambayo inahitaji wadau mbalimbali kuiunga mkono na iweze kuwa na uwepesi katika uendeshaji.
Mahafali hayo ya kwanza ya Safinatun Naja yalipambwa na maonesho ya vitendo kutoka kwa wanafunzi, yakiwemo mafunzo ya hali ya hewa, usafiri, ujenzi na usomaji wa Qur'an na ubunifu wa teknolojia rahisi, yanayoonyesha namna shule hiyo inavyotekeleza elimu ya amali kwa vitendo.
Elimu hizi ambazo zinatengeneza mtoto awe na ujuzi zinasaidia katika education for self reliance. Mtoto akimaliza darasa la 7 au elimu zingine aweze kujiajiri kwa mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo hizi shule zinatusaidia mtoto akitoka hapa akajiajiri na asitegemee pengine lazima apate ajira serikalini.
Kwa wanafunzi waliohitimu darasa la 7, mimi nawahusia na kuhusia nafsi yangu tufate malezi tuliolelewa shuleni, tuwe na nidhamu, tujistiri kama tulivyokuwa tunajistiri shuleni, tusifate vitu vya mitaani.
Kutoka hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Naam, shukran sana Ramadhani Idilimo kwa undani wa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Singida. Mtazamaji, bado tunaendelea na kapu la habari kitaifa, na hivi sasa moja kwa moja tunaelekea huko mkoani Tabora ambako wakati dunia ikiendelea kushuhudia maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, hasa matumizi ya mitandao ya kijamii, wanafunzi wa shule za msingi mkoani Tabora wameomba wazazi kuacha kutumia muda mwingi katika matumizi ya mitandao ya kijamii, badala yake kujikita zaidi katika malezi bora ili kuwafanya watoto hao kutimiza ndoto zao. Saidi Othman Kapalila anakuja na undani wa taarifa hii kutoka huko mkoani Tabora.
Kwa nyakati tofauti tofauti, watoto hao wamepaza sauti zao kwenye mahafali ya kuhitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Tarbia iliyopo manispaa ya Tabora mkoani Tabora, huku wakiomba serikali kuwachukulia hatua za kisheria wazazi watakaoshindwa kutimiza majukumu yao katika malezi ya watoto.
Wazazi wote nawaomba muwe wazazi bora na utuokoe katika maisha yetu, na tuwe wazazi bora, muwe mnaokoa taifa la baadaye. Kuna haja ya kuchukua hatua kwa sababu mzazi kutompenda mtoto wake, kwa sababu mtoto wake ni kama mwenzake. Kwa hiyo anatakiwa amsimamie na afaulu katika mitihani.
Wazazi, naomba msitumie simu. Simu za haribu akili.
Aidha, kutokana na kasumba ya baadhi ya wazazi kuwaficha watoto majumbani mwao, kutokuwapeleka shule na kuwatumikisha katika shughuli mbalimbali za kiuzalishaji, huku wengine wakiwaozesha ndoa za utotoni kwa tamaa za mahali. Na hapa juu ya swala hiyo, baadhi ya wazazi wanatoa mtazamo wao.
Tuwapeleke watoto wetu shule kwa sababu tukiwapeleka shule wanapata elimu bora, malazi, makazi. Pia tunaomba wazazi wengine ambao wanaficha watoto wao kwa ajili ya kufungisha ndoa za utotoni au wanawatumikisha kazi za ndani. Kila mtoto ana haki ya kupata elimu, ana haki ya kusoma, hatuchagui jinsia.
Akizungumza na wazazi pamoja na wanafunzi shuleni hapo, Shehe wa mkoa wa Tabora Alhaji Ibrahim Mavumbi anatoa kauli kwa wazazi.
Wazazi wenzangu, ninakuombeni kwa dhati ya Mungu mzidishe juhudi zaidi ya hiyo ambayo mnayo katika ushirikiano wenu na shule. Mimi kama kiongozi wenu wa dini katika mkoa, na waomba wazazi, kile ambacho nyumbani mlikuwa mnakitafuta sasa hapa kinapatikana. Na wanasema watu wa zamani, samaki mkunje angali mbichi. Sasa kama mafunzo haya yanayoanzwa chekechea, akija la kwanza, la pili mpaka la saba, tuna imani hizo digrii ambazo dada zao wamezisema hapa, na imani zitapatikana nyingi hapa.
Ni muhimu kupata elimu kwa sababu nyakati hizi za kidigitali kuna mambo mengi, hasa yale ambayo hayana maadili. Kwa mtoto akishaelimika ni vigumu kupotea kuingia katika mambo ambayo hayana maadili. Wazazi wengi wamekuwa wakibase sana, wakidili sana katika simu, wanakuwa busy sana na simu, wanaacha watoto. Watoto inapelekea kuzurura mitaani, au pengine watoto wanakuwa wanachezea vitu vya hatari, wazazi wanakuwa busy na mitandao ya kijamii.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Al-Ahi Saidi Kapalila kwa undani wa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Tabora. Na hivi sasa moja kwa moja sasa mtazamaji, tuelekee huko mkoani Tanga ambako mkuu wa wilaya ya Tanga Dadi Kolimba amemwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga Juma Hamsini kufuatilia kwa karibu umaliziaji wa utekelezaji wa miradi inayosimamiwa na halmashauri hiyo ambayo kasi ya ujenzi bado hairidhishi. Rajabu Shaban Matuga anakuja na undani wa taarifa hii.
Mkuu wa wilaya ya Tanga Dadi Kolimba ametoa maelekezo hayo baada ya ziara yake kutembelea na kukagua maendeleo ya utekelezaji wa miradi inayosimamiwa na halmashauri ya jiji la Tanga ambayo kasi yake ya ujenzi ipo chini.
Tukianzia na ile sekondari ya Masechu, tumetoa maelekezo kwamba umaliziaji sasa ufanyike, haswa kwa zile fedha ambazo zimebaki. Tumemwelekeza mkurugenzi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweka utaratibu mzuri wa kuweza kumalizia fensi, lakini na kumalizia lile bwalo ili vijana waweze kuanza kutumia. Lakini pia kwenye soko letu la Mlango wa Chuma pia pale kuna sehemu kubwa ambayo bati lake linaingiza maji, hivyo wafanyabiashara hawawezi kufanya biashara vizuri, na haswa katika kipindi hiki cha mvua. Tumetoa maelekezo pia pale kwa mkurugenzi ili wakae waone jinsi gani ambavyo wanaweza kuweka bati zuri ili wafanyabiashara waweze kufanya shughuli zao kwa utulivu mkubwa.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya ya Tanga amezungumzia ujenzi wa bweni la wanafunzi katika shule ya sekondari Usagara, akimtaka mkandarasi kuongeza kasi ya ujenzi wa bweni hilo ili kuwanusuru wanafunzi wanaoishi nje ya shule.
Vijana wetu wamekuwa wakilala nje ya shule hii. Mabweni haya yakikamilika, maana yake yataweza kuchukua watoto 240 wote ambao kwa sasa hivi wanalala nje ya shule.
Na kumekuwa na usumbufu mkubwa wa walimu kuhakikisha kwamba wanawasindikiza, lakini wanafanya uangalizi mkubwa wakiwa nje ya shule. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kuhakikisha kwamba spidi ya ujenzi iongezeke, lakini mkurugenzi naye aweze kwenda kuangalia ili jengo hili liweze kwenda kwa haraka, tuweze kukamilisha na wanafunzi wote waweze kuhamia katika bweni hili.
Miradi iliyotembelewa katika ziara hiyo ni pamoja na shule ya sekondari Masechu, soko la Mlango wa Chuma, shule ya msingi Martin Shamba na kumalizika katika shule ya sekondari Usagara.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo ya Rajabu Shaban Matuga kutoka huko mkoani Tanga inatufanya kufika tamati ya kapu la habari kitaifa, na hivi sasa tunakwenda mapumziko mafupi tukipoza koo kwa sekunde chache. Nikusihi tu mtazamaji uendelee kusalia papo hapo, na tukirejea ni wasaa mzuri wa kuzifahamu taarifa ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, nikushukuru na nikupongeze mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kusalia papo hapo katika runinga yako. Lakini kwa wewe ambaye ndio kwanza unaungana nami, hili ni kapu la habari siku hii ya leo, na hivi sasa ni wasaa mzuri wa kumkaribisha Al-Ah Nuhu Stima kwa ajili ya kutupitisha katika habari ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania.
Mtazamaji, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Ethiopia imeituhumu Eritrea kuwa inajiandaa kuanzisha vita dhidi yake, ikiwa ni ishara hivi karibuni ya kushtadi mvutano katika nchi hizo mbili jirani kuhusu udhibiti wa Bahari Nyekundu. Gideon Timotheos, waziri wa mambo ya nje wa Ethiopia, Oktoba 2, 2025 alimwandikia barua katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambapo alidai kuwa Eritrea imekuwa ikishirikiana na harakati ya ukombozi wa watu wa Tigray TPLF, ambapo ni kundi la upinzani lenye makazi yake huko Tigray, kaskazini mwa Ethiopia. Ethiopia pia imeituhumu Eritrea na kundi hilo la upinzani la TPLF kuyafadhili kifedha, kuyapanga na kusimamia makundi yenye silaha katika eneo la Amhara nchini Ethiopia, ambapo jeshi la shirikisho limekuwa likipambana na waasi. Serikali ya Eritrea kwa upande wake haijatoa maelezo yote kuhusu tuhuma za Ethiopia dhidi yake. Itakumbukwa kuwa Eritrea ilichukua udhibiti wa ukanda wa pwani wa Bahari Nyekundu ilipopata uhuru kutoka Ethiopia mnamo mwaka 1993. Abiy Ahmed, waziri mkuu wa Ethiopia, alifanya jitihada ili kupunguza hali ya mvutano na nchi hiyo jirani alipoingia madarakani mwaka 2018. Hata hivyo, katika miaka hivi karibuni, Ethiopia imekuwa ikifanya kila linalowezekana ili kuweza kuifikia Bahari Nyekundu, hatua ambayo imesababisha kusuasua uhusiano wa nchi hiyo na jirani yake Eritrea. Kwingineko, mfumo wa huduma za afya katika eneo linalokumbwa na migogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC umezorota kwa kiasi kikubwa, huku vituo vingi vya matibabu vikiwa na uhaba mkubwa wa dawa na wafanyakazi. Utafiti uliofanyika mwezi Septemba katika vituo vya afya 240 katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini uligundua kuwa asilimia 85 ya vituo hivyo havina dawa muhimu, huku karibu asilimia 40 vilisema wafanyakazi wa afya wamekimbia kutokana Na ukosefu wa usalama na uhaba wa fedha. Uhaba huo unawalazimu raia waliojeruhiwa, wakiwemo wanawake na watoto, kusafiri masafa marefu kwa ajili ya kusaka matibabu na mara nyingi wakilazimika kupitia maeneo ya vita. Hippolyte Ten, naibu mratibu wa afya wa kamati, ameeleza bayana kuwa hata wagonjwa wanapofanikiwa kufika kliniki, mara nyingi hawapati wafanyakazi waliohitimu au dawa wanazozihitaji. Zaidi ya 70% ya vituo vilivyochunguzwa vilitibu majeraha yanayohusiana na silaha mwaka huu, huku hospitali ya Beni, Goma, Bukavu na Fizi ziliripoti zaidi ya kesi 3,400 likiwa ni ongezeko la 160% kutoka mwaka 2024. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, Umoja wa Mataifa utalazimika kupunguza vikosi vyake vya kulinda amani duniani kote kwa siku 25% kutokana na ukosefu wa fedha unaohusishwa zaidi na kupunguzwa kwa misaada ya Marekani. Hayo ni kwa mujibu wa afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa katika kauli aliyotoa siku ya Jumatano Oktoba 8, 2025. Afisa huyo alisema kwa sharti la kutotajwa jina kwamba takriban wanajeshi na polisi 13,000 hadi 14,000 pamoja na vifaa vyao watalazimika kurejeshwa makwao, huku idadi kubwa ya wafanyakazi wa kiraia katika tume pia ikiathiriwa. Marekani ilitarajiwa kuchangia dola bilioni 1.3 kati ya jumla ya bajeti ya dola bilioni 5.4 kwa shughuli za ulinzi wa amani za 2025-2026, lakini sasa imefahamisha Umoja wa Mataifa kwamba italipa karibu nusu ya kiasi hicho au dola milioni 682 pamoja na dola milioni 85 zilizotengwa kwa ajili ya ujumbe mpya wa kimataifa wa kupambana na magenge ya uhalifu nchini Haiti ambao haukuwa katika bajeti ya awali. China inatarajiwa kuchangia dola bilioni 1.2 katika bajeti ya ulinzi wa amani ambayo ilikuwa na dola bilioni 2 katika michango ambayo haijalipwa mpaka kufikia Julai. Katika bajeti yake yote, Umoja wa Mataifa sasa unatarajia upungufu wa 16% hadi 17% katika bajeti ya sasa ya kulinda amani. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Nuhu Stima kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Na mpaka hivi sasa mtazamaji, habari hizo za kimataifa zimetufikisha tamati ya kapu la habari katika siku hii ya leo. Lakini kabla ya kuhitimisha, tupate kujikumbusha miongoni mwa machache ambayo tulikuwa nayo katika siku hii ya leo. Serikali yatoa kiasi cha shilingi bilioni 5 kulipa fidia wananchi walioguswa na mradi wa umeme wa kilovati 132. Wazazi na walezi wahimizwa kuunga mkono mfumo mpya wa elimu unaozingatia elimu ya amali ili kuendana na mfumo wa soko la ajira kwa vijana. Na kunako rubaa kimataifa, mfumo wa huduma za afya katika eneo linalokumbwa na migogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wazidi kuzorota kwa kasi. Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, mpaka kufikia hapo sina la ziada hapa katika kapu la habari siku hii ya leo. Muda wote ulikuwa nami Zuberi Mgaya ambaye nimekupitisha katika habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa alikuwepo Nuhu Stima ambaye amekupitisha katika yote na yote ambayo yamejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi tu uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia channel namba 455 Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya Uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.